Swali yangu ya mwisho ni kwamba tunaona mimi mambo yangu iko tu kwa kitabu cha Revelation, Ufunuo. Hiyo ndio ufunuo ya mwisho.
Ehe.
Sasa tunaona hao wanyama wanne ambayo Danieli aliwaota, hao wanne ambao Danieli aliwaota, simba mwenye mabawa, alafu dubu, alafu na chita mwenye ako na
Hawa. Ehe. Ehe. Chui ana mabawa manne
chui mwenye mabawa manne kama ya ndege,
kama ya ndege, alafu kuna mnyama mwenye kutisha.
alafu mnyama wa mwisho wa kutisha mwenye ako na pembe
Ehe. Ako na pembe 10,
10 na
alafu ako na kuna pembe kadogo kakatokea kakang'oa pembe 3.
na meno ya chuma. Swali yangu ni je, hizo pembe 12 na hii pembe kadogo yenye ilichomoka ikang'oa hizo pembe tatu, hiyo pembe moja hiyo, kulingana na vile sahi tuko pembe, ndio tuweze kuelewa pembe inasimamia nini, ndio niweze kufahamu.
Ehe. Ehe. Aya,
Alafu kung'oa hizo, hiyo kubwa mbona ikatoka na kulingana na ikang'oa hizo tatu, moja ikabaki.
hebu pe Ufunuo nini, Danieli 7:24.
Danieli 7:24 inasema hivi: na habari za zile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10.
Ehe. Ehe. Unaona hii mnyama inasimamia ufalme, sawa? Lakini hii ni ufalme wa Kiroma ambaye katika ufalme huu wataondoka wafalme 10 chini ya Roma, sawa?
Wafalme 10. Ndio,
Sasa wakiwa chini ya Roma hii, si wako wafalme 10 ambayo inasimamia pembe ngapi?
ndio,
10, si ndio?
10, ndio.
Endelea.
Na mwingine ataondoka baada ya hao,
Baada ya wafalme wa 10 mwingine ataondoka, ndio kapembe kadogo, sawa?
ndio, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza,
Ehe. Atakuwa mbali na hawa wa kwanza.
naye atawashusha wafalme watatu.
Unasikia? Haka ni kafalme kadogo, leo kanaitwa Vatican City. Haka kalipoinuka kakashusha wafalme ngapi? 3.
Tatu.
Ostrogo, Heruli na Fados wakashushwa.
And
Leo hawako, iko tu falme zenye ziko saa hii 7 ndio zimebaki, tunaita leo G7, ndio hao.
7. G7.
Umeelewa? Kuna kitu kingine nataka kujua hapo. Sasa ufalme huu ndio unaongoza dunia leo kupitia mwanamke huyu, bado ni huyo mnyama. Sasa ufalme wa dunia inaongozwa na Roma kupitia Roman Catholic. Umesikia? Epesu,
Swali yangu bado inakuja hivi, kati ya huyu mnyama wa mwisho mwenye pembe 10 na moja ikainuka na huyu chui mwenye vichwa saba, tofauti yao ni gani? Huyu chui mwenye namuona hapa juu, huyu vichwa ni vichwa
Sasa huyu ako na vichwa 7 na
Vichwa saba.
saba na vichwa saba na pembe 10, na huyu mnyama wa pembe 10 na moja ikainuka, tofauti yao ni gani?
pembe 10. Sasa iko hivi kwa kifupi tu, kwa sababu ya time. Huyu amechukua characteristic ya huyu, sawa? Characteristics za hawa zote ziko hapa, combination ya hawa wanyama wote wako hapa. Kwa mfano huyu ni simba, si huyu anakaa kama simba, ako na kichwa kama cha simba, hako na miguu kama ya dubu, na hako na
Ako na kichwa cha simba, simba ya dubu, ye mwenyewe anafanana kama chui.
kama chui. Sasa unaona sasa ile vitu zote zilikuwa hapa zikakuwa hapa hapa. Kwa kifupi, kulikuwa na ibada ya sanamu, sawa? Hapa kukakuwa na ibada ya kusujudia mtu, sawa? Kuna wakati wale wanaitwaje, wale walikuwa wakifanya kazi kwa mfalme Dario walikuwa wanataka Dario asujudiwe na Danieli akakataa. Ukisoma Danieli 6. Sasa hapa ibada ya kusujudia mtu iko hapa. Hapa pia kuna ibada ya kusoma imetoka katika ufalme wa Yunani, Greek, imetoka hapa. Ndio maana katika ufalme wa Papa leo kuna mtu anasujudiwa anaitwa Baba Mtakatifu. Inatoka wapi? Hapa. Unasikia?
Ibada ya sanamu iko hapo bado, si unaona kuna sanamu huko inatoka hapa. Haya, ibada ya kusoma ya theolojia imetoka bado hapa, iko hapa. Shule zote za theolojia, hata pastor kwambia ameenda theolojia, ujue huyu ndio alikuwa mwalimu wake. Umeelewa? Wewe unaenda kanisa gani?
Kabla sijaenda kwa kanisa, swali ya wenye wamenituma pia kuna wenye wamenituma.
Pewe mic. Kuna wenye wamekutuma.
So swali yangu ya mwisho kwa niaba walionituma na pia vile vile pia kuna wenye wanataka kufahamu kwamba kuna hii mambo imekuwa ikisumbua watu na wamekuwa wakinena mambo isiyofaa katika ulimwengu, ni kwamba mtu ni mtu akikufa, so ni kweli anakuanga haja kufa ati like ako uhai, so kenye unafanya na kuona na hata we pia anazunguka tu na wewe, anakufuata anakufuata anakufuata, alafu
Mambo gani hiyo? Hebu pe 9:5 Mhubiri.
9:5 kitabu ni cha Mhubiri nasema hivi. Mhubiri
Mhubiri 9:5.
ndio kidogo tu hapo inasumbua kidogo, dakika moja.
Tusikie Biblia inasema aje.
Ndio.
Mtu akiwa amekufa ako aje? Hebu soma.
Mhubiri 9:5 inasema hivi. 9:5 kitabu cha Mhubiri inasema, kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa,
Inasema aje? Unasikia? Walio hai wanajua ya kwamba watakufa.
lakini wafu hawajui neno lolote
Unasikia? Wafu hawajui neno lolote.
lolote, wala hawana ijara nje, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Maana mtu akiwa amekufa hajui neno lolote, hata umfanyie nini, hana habari, amekufa. Hebu soma ni Job, Ayubu, Ayubu 38:8.
Ayubu 38:8 kitabu ni cha Ayubu.
Ayubu, Isaya, Isaya 38:8
Isaia 38:8 kitabu ni cha Isaia inasema
inasemaje?
hivi, tazama, nitakurudisha nyuma kivuli, madaraja 10 ambayo kulishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua.
Tazama. Hebu soma 9.
9 inasema haya ndiyo maandiko ya Hezekia. Hapana,
Kuna mahali imepotea.
hebu nione Ayubu kidogo tu.
Kuna mahali inasema yule ambaye amekufa hatazuka tena. Ama soma ni Ayubu.
Ayubu.
Lakini umeelewa hapo? Mtu akiwa amekufa amekufa. Hakuna hata ibada ya wafu kwa Biblia hakuna.
Kuna kitu chochote chenye ataweza kufanya.
Kwanza mwonyesha na wanyama.
Sasa si hapo imesema kumbukumbu lao limesahauliwa, wamefanya nini? Hakuna. Kwa Biblia hakuna makumbusho ya watu wamekufa, hakuna. Hata ile ibada ya wafu hakuna. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 18:10, asionekane mtu kwa boma yako anafanya ibada ya kuombea wafu. Yeye imekataa. Mtu akikufa kaburi ndio nyumba yake. Umeelewa? Hebu pea mic kidogo.
Uko na swali? Sina swali.
Wewe unaenda kanisa gani?
Mimi kwa saa hii hakuna kanisa yenye naenda tangu nikuje Nairobi kutoka 2021.
Hebu mpe kidogo. Waebrania 10:25.
Waebrania 10:25.
Waebrania 10:25
10:25, kitabu ni cha Waebrania, inasema hivi: wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine.
inasemaje? Biblia imesema tusiwache kukusanyika pamoja.
Pamoja.
Na mbona hukusanyiki?
Sijapata mahali ya kusanyika yenye inafundisha mambo ya ulimwengu ambayo inaendelea kwa wakati huu, ambayo kwa kweli nimefunguka macho na mambo makuu ambayo makanisa mengi hayawafundishi kusema kweli.
Haya, nikupe mahali unaenda.
Ndio.
Hebu 14:12 Ufunuo
14:12 Ufunuo inasema hivi,
inasemaje?
acha nifike, inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu.
hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Sasa sisi tunashika amri za Mungu na tunafata imani ya Yesu. Ukiuliza Yesu anasema Mungu ni mmoja, hakuna Mungu watatu. Hiyo ndio imani ya Yesu, ati Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Pia tunashika amri za Mungu kuanzia ya kwanza mpaka ya 10, na tunakusanyika siku ya Sabato, siku ya Mungu, na tunafundisha Biblia ya Jumapili. Unaweza
Hivyo siku ya kuabudu inastahili ambayo Mungu aliweka kulingana na amri 10 za Mungu ni siku ya Jumamosi.
Siku ya Sabato.
Siku ya Sabato ni siku Jumamosi, sio Jumapili wala Ijumaa.
Hapana. Haya, uko tayari kukuja hapo?
Okay, ndio.
Haya, karibu sana. Tutachukua namba yake. Ndugu yangu, kuna swali?
Mwalimu,
Kwanza habari yako.
njema sana.
Na mimi naitwa Emmanuel, wewe unaitwa nani?
Naitwa Makabila Ferdinand.
Aha.
Ya, kuna swali ambalo nimekumbana nalo ya kwamba thibitisha ya kwamba Sabato ni siku ya Jumamosi.
Swali. Sasa ili tuokoe muda, wewe unajua Yesu alikufa lini?
Ijumaa.
Ijumaa.
Ya.
Hebu mpe 23:52. Chukua, kuna Biblia hapo, upe ufungue hiyo aya
23:52, kitabu ni cha Mathayo.
cha Luka
Luka
23:52 Luka.
ndio 52 inasema hivi: mtu huyo alikwenda kwa Pilato
Aha. Mtu huyo alikwenda kwa Pilato
akataka kupewa mwili wa Yesu,
akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha.
akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Aha. Aha. Hajalazwa mtu bado. Aha.
Na siku hiyo na siku ile ilikuwa siku ya maandalio,
Na siku hiyo, aha, leo tunaita Ijumaa, siku ya maandalio.
na Sabato ikaanza kuingia
Sasa ile siku iko mbele ya Sabato ya Ijumaa, ndio inaitwa Sabato ya Mungu.
mbele ya Ijumaa.
Ukisoma Biblia inaita siku ya maandalio, inaita Ijumaa. Hebu soma 54.
54 inasema hivi, inasema it was Friday
Aha. Aha. Ilikuwa Ijumaa
and the Sabbath was about to begin.
ya so hiyo ndio siku ya ibada ya Mungu. Hebu soma ni Walawi 31:15 aya ya mwisho, usikie Mungu anasemaje.
Ni Kutoka.
Ni Kutoka 31:15.
Kutoka
Yeah.
13.
31:15 inasema Kutoka 31:15 inasema, kazi itafanywa siku 6,
Uh-huh. Nasemaje? Kazi itafanywa siku 6,
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Ehe, Takatifu kwa Bwana.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, hakika yake atauawa.
Ehe, Unasikia? Kazi ifai kufanywa siku ya Sabato. Mungu anasema watu wote wanafanya kazi siku hiyo wataua.
Atauawa.
Hiyo siku ya Sunday imeletwa na huyu mnyama ndio inaitwa Babeli.
And
So watu wafai. Uko sawa? Utafuata Sabato? Wewe unaendanga Sabato? Oh, hii ya SDA yenye iko chini ya General Conference. Unajua si hatuendi hapo. Unajua hivyo?
Hiyo mada tuweke kesho.
Ah, wacha tu nimjibu. Unajua si hatuendi hapo. Sisi tunakusanyika kando na SDA. Sawa? Kwa sababu SDA leo wako na misalaba kwa kanisa. Unajua hivyo? Wacha tuombe tumalize, alafu tuongee hiyo hapo hiyo kidogo. Sawa, wacha tuombe tumalize, alafu tutaendelea. Tutaongea tu hapa kando. Sawa? Wacha tuombe. Wacha tupige magoti tuombe. Tunakushukuru Baba na Mungu wetu, umetulinda tangu tumeanza mpaka wakati huu tunafunga. Tunakushukuru kwa sababu ya ulinzi wako kuanzia mwanzo hadi tamati. Tunapotawanyika utulinde hadi kesho. Kwa jina la Yesu nimeomba, amina.